Katika dunia hii anayetosha ni Yesu pekee. Kama mke angekuwa anatosha, Yesu asingekufa msalabani. Kama mme angekuwa anatosha, Yesu asingekufa msalabani. Kama pesa ingekuwa jibu la maisha, Yesu asingekufa msalabani. Kama elimu ingekuwa jibu la maisha, Yesu asingekufa msalabani. Kama cheo kingekuwa jibu la maisha, Yesu asingekufa msalabani. Lakini kwa sababu vitu vyote, mali zote, vyeo vyote haviwezi kutosha moyo, haviwezi kuwa jibu la moyo. Ndio maana Kristo alikufa msalabani ili awe fidia, kwa sababu moyo inahitaji fidia. Moyo wa mwanadamu hauhitaji mume, moyo wa mwanadamu hauhitaji pesa, moyo wa mwanadamu hauhitaji mali, moyo unahitaji fidia Yesu.